Who are you in Jesus Christ? Semeni, who are you in Jesus Christ?
Who are you in Jesus Christ?
Can you say once more?
Who are you in Jesus Christ?
Yes, that is the topic of our sermon today, and the key text comes from the book of Galatians, chapter 5, verse 1. Galatians chapter 5, verse tukienda nyumbani na hayo mambo mawili, the topic and also the text. Galatians chapter 1, 5, 1 inasema stand fast, simama imara. Therefore, stand fast, therefore, in the liberty. Liberty is freedom. In the liberty with which Christ has made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. I repeat. Kiswahili nasemaje? Who has Kiswahili? You don't have Kiswahili here? Somebody to read for us in Kiswahili so that we can do an interpretation here.
5 verse 1.
5:1 of Ephesians, Galatians rather.
Katika ungwana huo
Katika ungwana huo,
Kristo ali
Wagalatia 5:1. Confirm.
Wagalatia 5 1.
Moja. Yes.
Katika ungwana huo
Katika ungwana huo
Kristo alituandikia huru.
Kristo alituandikia huru, freedom. That Christ has made us free. Aha.
Kwa hiyo simameni.
Therefore stand fast. Simameni imara. Tunaposikia stand fast, hiyo ni kuambiwa ya kwamba simama na uwezo wako kabisa, usimame imara. Alafu
Wala msinaswe tena chini ya kongwe la utumwa.
Tusinaswe tena chini ya kongwe la utumwa. Entangled again with the yoke of bondage, ya kwamba wakati Kristo ametufanya kuwa huru, tena huru kabisa, kupitia kwa damu yake juu ya msalaba, bali kupitia kwa upendo wake mkuu ametufanya huru. Hivyo basi kupitia uhuru huu ambao tumefanywa na Kristo, tusimame imara kamili.
Amen.
Tusimame imara. Kwa sababu gani? Wakati ule tulikuwa wafungwa, hatukuwa na uhuru, lakini sasa hivi Yesu akaja akaondoa ile minyororo, pingu tuliyokuwa tumefungwa na shetani ili tumtumikie katika maisha yake. Nao Yesu ameondoa those chains. He has made us free. Now, so long as now we are free, the appeal is let us continue being free. Tuendelee kuwa huru, tena huru kabisa. Now, when we talk about freedom or liberty, number one, you must understand who are you. Why? Knowing who are you in Christ is fundamental. Ni jambo la msingi sana. Lazima ujielewe wewe ni nani. Lazima uelewe maisha yako. Lazima ujitambue wewe ni nani. As a Christian, you must understand yourself. In the religious liberty or freedom and rights, one should start by understanding his or her identity. Lazima uanze kujitambua wewe ni nani. This makes you to be strong once you have discovered who you are. Who are you? Utakuwa na nguvu na ujasiri wa kusimama imara sasa. You should understand that you are God's workmanship. That's point number one. Lazima ujue ya kwamba wewe umeumbwa na Mungu. Wewe ni chombo cha pekee. Wewe ni kazi ya mkono ya Mungu. Wewe, you are God's handwork. That's another thing you should understand, that you are created to specific good works which gives you direction and impact to your life. Umeumbwa kwa sababu nzuri. Nia Mungu aliyokuwa nayo ya kukuumba ilikuwa nia sawa, ili Apate kukutumia katika maisha haya na katika ulimwengu huu. You walk in bold. Once you have discovered who are you, you now walk in bold confidence, knowing you are a child of God, fearfully and wonderfully made. When you have known who you are, knowing you are a protected and loved allows you to live without fear, knowing God is with you and for you. Mungu ako pamoja nawe tena na wewe.
Amina.
Hayo ndio mambo ambayo unapaswa kujua. In other words, usije ukajichukulia hivi hivi. You are a special creature. Every human being who lives on earth is a special creature. Hata ingawa wengine hawajajishikanisha na Mungu, but God created. There's nobody who is useless in this world. Every person, every creature, every human being, God has created them for a special purpose. Ijapokuwa tu they have denied the freedom which Jesus bestowed upon them. The freedom ambayo Yesu ametuletea, wengi wamekataa uhuru huo, ndio sababu bado they are entangled with that yoke ambayo Yesu bado aliwaondoa pale, lakini bado wanang'ang'ana kubaki katika pale katika minyororo ya shetani. Listen now. Galatians chapter 5 verse 13. Biblia inasema hivi, for brethren you have been called unto liberty. Ndugu zangu, tumeitwa tuwe huru. Only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one another. Tutumie uhuru ambao tuko nao, ambao Yesu Kristo ametukabidhi kwa kuhudumia watu wengine. That's the meaning of religious liberty. When we talk about religious liberty, it does not only refer to the freedom for worship in the country that we live or from institutions where we serve, but religious liberty can also mean for you to be free. You use the freedom which God has given you to serve others, to reach others, to proclaim the message which God has given us. This freedom is not for selfish desires, but to serve one another in love. The freedom we have. Uko na huru ya kutangamana na watu, ya kuongea na watu katika mitaa, wa kuongea na watu katika mikutano, wa kuongea na watu ambao mnashiriki mambo mingi pamoja. What do you talk to these people? That's where the big question is. Tunapokutana na wenzetu, tunapokutana na watu ambao huenda sio wa imani yako, do you take that privilege or opportunity to tell them about the good news about Jesus Christ? Or we finish with the program which made us to come together and then you leave. Mnapokutana katika chama, nimeshaenda mazishi Luo Nyanza, they take that opportunity. Kama mtu amekufa, that is an opportunity ya crusade. Katika boma hiyo usiku huo wote mpaka che, hakuna kulala. Vyombo zinaletwa, tent zinawekwa usiku huo, kijiji yote inakuja, wachungaji na wazee wa kanisa wanaitwa, ni kuhubiri mpaka asubuhi. An opportunity. But for us, we have wasted a lot of good opportunities which God has given us. Mnapokutana akina mama katika vyama, chama, wamama mnapenda chama. Kuna mama kweli hana chama? Kunao? You will be a unique lady if you are not in a chama Kenya hii. You are isolated. Chama kile unapoenda pale, usiongee kuhusu hela na merry go round. Talk about the love of Jesus Christ.
Show them that you are a friend of Jesus. Let them know who are you. Tuko pamoja lakini? Take that opportunity as you travel, even in a matatu, as you meet an individual, somebody else somewhere. Usimalize kama Mwadventista wa Sabato, usimalize shughuli na yeye bila kumwambia wewe ni nani. Tuko pamoja lakini? Listen now. How do we use the freedom we have as Adventists? Tunatumiaje uhuru ambao tuko nao kama Waadventista? Get this. Point number 1. Freedom to mingle with others. Uhuru ambao wa kutangamana na wengine. As an Adventist, the freedom to mingle with others is viewed not just as a social opportunity, but as a crucial, divinely appointed method for sharing the gospel. Utumie muda huo, ujue it is a glorious, it is a very good opportunity which God has given you to spread what? The gospel. Tuko pamoja? When you find yourself kwa watu ambao sio Waadventista, you are the only one. That is a prime opportunity for now for you to tell them who are you. Are you there? This one is commonly referred as friendship evangelism. Inaitwa namna gani? Friendship evangelism. Yes. Make people friends in order to evangelize them. Awe mlevi, awe namna gani, usimdharau, usimpusilie mbali, mfanye kuwa rafiki, baadaye umufikie na neno. Are you there? Adventists are encouraged to emulate Jesus by using the following approach. Yesu, Waadventista tunaambiwa tumuige Yesu ili tupate kutumia njia ifuatayo. Njia ya kwanza, mingle with people, kukutana na watu. Move out of comfort zones to connect with those outside the church, in the community, workplace, or social settings. Tokeni, kutana na watu, waambie habari njema kuhusu ufalme wa mbingu. Usikae kwako useme mimi sitembeangi, mimi sitokangi, ninakuwa indoors. That is a wasted what? Opportunity. You have neighbors. Why can't you make them friends first? In evangelism, you must start with the friendship. And then you do what? Start telling them who are you, who you are. And finally, reach them with the message of salvation. Tuko pamoja wapendwa? Point number 2. Show sympathy. Build genuine relationships by caring about people's lives and struggles, not just seeing them as a potential converts. Onyesha huruma yako. Tengeneza mahusiano. Wafike karibu katika changamoto zao wanazozipitia za maisha. Pia uwasaidie. Be a supportive person to those who are struggling with life. Unaposaidia mtu ambaye ako na shida, hata wakati mwingine ukimwambia mambo ya Mungu atakufuata na atakubali. Tuko pamoja? Are you there? A good example. Let me use life example. In this country, we have many preachers whom, as we Adventists, we know kabisa in our sober mind, they are not true preachers. But they have large congregations. True or false?
True.
If somebody who is a liar, who doesn't have the good message, but he has managed to gather many people and is feeding them a false information, what about us?
Whom we have the true message. We have the true word of God. Why can't we mingle with such a people and then we convert them? Hello? Hamuoni ya kwamba tuna opportunity, ni vile hatujajitoa kutumia that opportunity. Juzi anaitwa Owuor. Sitamuita nabii kwa maana sio nabii. Anaitwa nani? Lakini alimaarufu jina anajiita, anaitwa prophet tu. That's not a prophet. Mimi. Kwa maana nikimuita prophet nitakosea. Hata nitafanya dhambi. Kwa maana najua sio prophet. Juzi ameambia watu Oga Kenya, mnacheza na mimi. Mimi ndiye nilileta corona. Na watu wanashangilia, wanapiga nduru, wanaamini. Kusema ukweli ya Mungu. Kweli ndiye alileta corona? Ama mnasema yeye ni okay. Akamaliza hiyo. Juzi akasema yeye na Mungu walikuwa na kibarua kigumu kuumba hii dunia. Alisema hivi. Alisema iliwapa kazi, hasa ile kazi kubwa alikuwa nayo ngumu kufix hizi sayari. Alikuwa anachukua na mkono wake, anaweka, anaziweka katika axis zao, anazipanga. Akasema yeah, it was a tedious work, ilikuwa ngumu. Lakini na watu wanaamini. Kama watu wanaamini, ama mnaamini alikuweko? Alikuwa ama hakuwa? Wangapi wako sure hakuwa? Hebu nione. If you are sure hakuwa. Sasa wale ambao wanasema alikuwa ni wajinga. Sio wenzake, wanaamini he is final. Anaposema that is the truth.
Brainwash.
Brainwashed, yeah? Okay. But what the message which God has given us as Adventists, the three angels' message, is it true or false? False.
Very true.
Very true. Injili ambao tumepewa ujumbe wa malaika watatu ya ukweli ama uongo? Mbona basi ukweli huu tulio nao, mbona tusichukue ukweli huu tukaambie watu wakatoka pale? Hata tangu waongee hivyo, nimesha kutana na watu wamevaa zile makanzu zao, na hii inamaanisha ya kwamba bado wangali na yeye. That's how the world is. Hivyo ndivyo mahali imefika. Dunia mwanadamu anachotwa mawazo hivi hivi hivi, anapepewa mawazo na anafuata hivyo. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Jesus has made us free. Let us not be entangled with that bondage ambao ni ya uongo, ambao shetani ambao alikuwa ametuweka. And now he has given us, ametuita sisi, he has called us and he has given us a message of salvation, ili nasi tupeleke ujumbe huu tuwapelekee wengine wale ambao wako gizani. Ametupa formula jinsi ya kuwafikia watu. We use the freedom which God has given us so that we may reach those who are out of the church. One, mingle with friends. Kutana na watu. Salimia watu. Unapoingia kwa matatu watu hawasalimiani. True or false? Ni nadra unapata mtu anaingia, umenipata kwa kiti hapa, nimekusongea, unakuja unakaa, unanyamaza. Hiyo ni ungwana kweli? Ingia kwa gari, ukipata jirani yake wako msalimie, habari ya mchana, good afternoon, good morning, how are you? Tuko pamoja? Si ni mwanadamu? Ni msafiri mwenzako. Hakuna, hawasalimiani. Mahali ya watu hawasalimiani ni kwa matatu. Hapo ndio nimekuja kugundua. Na kwa barabarani mkipitana na mtu hata ingawa humjui, salimianga watu. Tuko pamoja? Umepata mtu Mnapita, unatoka unaenda King'oris na yeye anatoka pale, ndio umjui, msalimie. Habari, habari. Mkisalimiana mara moja, mbili, tatu, mtakuja kuanza kujuana. Kama unatoka town, bus station, umepanda matatu, umepata mtu mmekaa naye hapa, ongea na huyu mtu, msalimie kwanza. Anza njia ya kuongea, open a conversation by greetings. Msalimie, ongea machache machache. Finally, wewe ni nani? Jitambue wewe ni nani. Tuko pamoja? Ongea pole pole, kitambo ufike Ruai, umeongea kuhusu Yesu. Ama unanyamaza tu hapo mpaka unafika. Aaron, ukibeba watu wahubirie. Kitambo mfikishe airport, mwambie Jesus loves you. Hata ukimwambia God is good all the time, and all the time God is good. Is that not a good message? Hata ukimwambia Mungu anakupenda, sasa anakulipa, mwambie God loves you. Na yeye akwambie he loves you too. Hii ataenda akifikiria kumbe Mungu ananipenda. That message, simple message. Point number 3, minister to needs. Hudumu katika mahitaji. Address physical, mental and social needs. For example, counseling, feeding the hungry, helping with daily struggles. Saidianga. Njia ya kuhubiri, tumia njia Yesu vile alivyofanya. Aliwapata watu walio na mashida, wagonjwa akawaponya, watu walio na njaa akawapa chakula, akawafikia na ujumbe aliokuwa nao. Use any means to reach people. Take advantage. Kwa wale watu ambao wanahitaji msaada, uwaambie habari njema. Na sio lazima uwe na vitu vingi, saidia kile ambacho utaweza. Point number 4, build them to follow Jesus. Weka Yesu juu kuliko watu wote na kila kitu. Make sure umemuuza Yesu vizuri kwa watu. Share faith and invite others to Christ after a foundation of trust and care. Baada ya watu wamekuwa na tumaini kwako, wamekuamini, ukianza kuwazungumzia kuhusu habari ya Yesu Kristo, watakufuata. Create trust kwa hawa watu kwanza. Mnaingianga kwa bar. Hello? Msai kwenda kwa bar? Mnajua bar vile inakaa ndani? Eh? Mbona mnaogopa huko ndani? Enda, bora usikunywe. Supply books. When God said remember, chukua vitabu hata 5, 6, 7. Enda kwa wale walevi. Mungu anakupenda, mpe kitabu. God is good all the time, kitabu. Yesu anakupenda, kitabu. You get out. Hata watu wakikuona unatoka kwa bar wanajua, hata wakifikiria unakunywa pombe, Mungu anajua hunywi. Na mwanadamu asikutishe. Shida ya mwanadamu ni kuogopa. Watu wakiniona watasema nini? Ni watu unataka wakuone ama pingu ikuone? Why do you fear your fellow human beings when you are doing the right thing, even if it's at the wrong place? Ati hapana, sitaingia hapo. Watu wakiniona watasema nini? Who are inside there? Are they animals ama human beings?
Human beings.
Why can't you reach them? That's where they are found. Evangelize to them. Tell them about Jesus Christ. Na wanaweza kukusikiza vizuri hata kuliko wale ambao hawakunywi. Tafuta mbinu, fikia watu mahali popote walipo. Wapee ujumbe. Tengeneza tukaratasi kidogo kidogo ambazo ziko na information, mambo mazuri. Enda ugawe ndani hapo mahali wako. Wapee, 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 urudi. Tuko pamoja? Hello? All right. Galatians chapter 6 verse 10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Tunapokuwa na nafasi, tutende mema kwa kina nani? Kwa watu wote. Listen this message from Sister White anasema hivi. Ellen White writes, Ellen White Ellen G. White emphasizes that life presents precious opportunities that once lost are gone forever. Maisha haya ambayo tumepewa yako na opportunity nyingi, nafasi nyingi za pekee ambazo tukipoteza hatutazipata tena. Her writings frequently urge readers to seize the present moment for spiritual growth, service to others, and character development. Maisha ambayo tuko nayo na muda ambao Mungu ametupa tutumie kukuza maisha ya kiroho, kuhudumia watu wengine na kujenga tabia. Rather than waiting for future more convenient circumstances, badala ya kungoja nyakati za mbele tukisema ya kwamba I'll do it later. No. The freedom offered by Christ is primarily a liberation from the bondage of sin and death. Freedom ambaye ama uhuru ambao tumepewa na Kristo ni kuondolewa ama kupata huru kutoka the bondage of sin and death and the power of Satan, na pia kutoka nguvu ya nani? Ya Shetani. The freedom which God has given us. Kama umefanywa huru, na wewe saidia wengine wafanye nini? Wawe huru. Ndio sababu wimbo huu ambao tumeimba inasemaje? Number 60 what? Yes. Aha, ya kwamba umtetee Mungu wapi? Duniani. Ijapo pepo kali zafanya nini? Manake let us continue defending Jesus Christ in this world, even if the struggle is hard. Pepo kali za vuma. Maisha sio rahisi, lakini tung'ang'ane katika mawimbi hayo ndani. Mwambani peke pana nguvu, dhambi ikilemea. Chorus inasema tusimame imara katika nani? Mwamba. Mwamba ni nani? Ni Kristo Yesu peke yake. Ndipo salimini tutasimama imara. Basi, hebu tuimbe hiyo wimbo. Hebu tusimame tuimbe hiyo wimbo.
Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali zavuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee haki kwa bidii, kwa moyo mnyofu wa imani, mwambani pekee utashinda wingi wa upotofu.
Tusimame,
tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapo dhambi itashinda. Mwambani pekee pana raha, yaishapo tufani.
Tusimame,
tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee.
Dhambini tutasimama kule kitini pa enzi.
Itetee haki kwa bidii, stanza 2, kwa moyo mnyofu wa imani. Namba 3, itetee nini? Kweli itadumu, ichapokawia itashinda. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo aliyetufanya huru. Tumehesabiwa haki bure, na sasa hivi Baba tunakuomba utusaidie. The freedom that you have given us, let us use it so that we can also reach our fellow human beings already who are outside there, who are languishing or who have not received the eternal message. Give us the time and opportunity, the privilege, so that we can speak to them, ili tupate kuwaleta karibu nawe. Huenda tumetumia muda mwingi katika maisha haya tukiyashughulikia mambo yetu ya kibinafsi, lakini tumepuuzilia mbali jukumu ambalo umetupa kama Wakristo ili kuwafikia wale wengine. Tumeokolewa ili tuwasaidie wengi ili wamuone Yesu Kristo nao wapate kuokolewa. Sasa tupe moyo, tupe nguvu, tupe courage so that we can go out and speak the gospel of salvation. Asante Mungu wetu, tunaomba uzidi kutubariki na kututumia kama vyombo kwa ajili ya huduma hii takatifu. Bariki kanisa hili, bariki kila mshiriki ambaye anayekuja kuabudu hapa. Tunapoenda kusoma Sabato kwa Sabato, hebu iwe fundisho ya kututia moyo na kututia nguvu kwa ajili ya kutumika kama vyombo kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa kusikia ombi hili, na tunajua ya kwamba utatusaidia, na kuanzia sasa yeyote ambaye atakayekutana naye, iwe njiani, usafiri wetu, mahali tunatangamana na watu, let us tell them who we are and what we believe. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.